Wakiwa tayari washakusanya alama zao saba, wakipata ushindi michezo miwili na kutoka sare mchezo mmoja, huku wakiambulia kichapo kwenye mchezo mmoja. Club ya Simba mnyama, je, unamuona anaweza kwenda kuchukua ubingwa huu wa CAF Confederation Cup? Leo nipo maeneo ya soko la Wamachinga Karume tukipata maoni na ushauri ama kile ambacho walichokuwa nacho mashabiki ama wadau wa soka wa eneo hili. Mimi naitwa Muharram Amili, ambaye unaweza kuniita mtaalam. Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho.
Pape Ousmane Sakho POS ndani ya boksi. Pape Sakho bado. Pape!
Ishu kubwa iliyokuwa hapa ni performance ama uwezo wanaonyesha klabu ya Simba kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Je, wewe ama watu mliokuwa hapa wote mnaiona Simba ikiweza kweli kwenda kuchukua ubingwa wa michuano hii? Naanza na brother hapa. Utajitambulisha wewe ni shabiki wa timu gani, alafu utatoa maoni yako.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Paulo Zablon, ni mshabiki wa Simba Sports Club. Nafikiri mada iliyoko mezani ni nzuri kwamba muonekano mwenendo wa Simba Sports Club kuelekea michuano ya kimataifa inaonekana inaweza ikaenda kuchukua kombe la CAF Champions League, yani kombe la shirikisho.
Kwa huu moto waliokuwa nao.
Sawa. Mwenyekiti, ndugu mtangazaji, ukiona kwanza jambo linazungumzwa ujue lina sababu. Kitu chochote kinapoanza kuzungumzwa kina sababu, na sababu ni ule uwezo wa wachezaji na namna ambavyo timu inacheza katika uwanja. Kwa hiyo hili hawajazungumza kwa bahati mbaya. Maana yake ni kwamba Simba ukiona inavyocheza ina muonekano, ina dira nzuri ya kwenda kuchukua ile kombe. Hiyo sio bahati mbaya, kwa sababu hata ukiangalia msimu tuliolikosa wakati tumetoa na Kaizer Chiefs, uliona ilitokea tu kama dhali, lakini timu ilikuwa inaonekana ina mwenendo gani. Sasa angalia tu kwa mfano, kila baada ya mechi ya Simba kucheza, hasa tukiwa tupo nyumbani, lazima tunatoa goli bora. Vitu ambavyo ukija kuvitazama ni vitu vinatokea Simba. Sasa tafsiri yake ni nini? Ni kwamba tuna wachezaji bora wa kwenda kuchukua hicho kikombe. Na unaona tumemfanya vipi mtu ambaye anaonekana ni bora katika kundi letu. Mtu kama Berkane ni mtu ambaye ashaye kuchukua kombe hili. Sasa unavyocheza na mtu ashaye kuchukua kombe hili, unamchezea mpira wa design kama ile mpaka wao wanaomba kutoka uwanjani. Tafsiri ni kwamba hii ni timu bora ambao ina wachezaji bora wakubwa, wachezaji ambao ni wazoefu. Angalia hata kikosi bora.
Chama yupo lakini.
Yani unaposema Simba kwa sasa unasema wachezaji ambao wanaoruhusiwa kucheza katika mashindano. Na ndio hawa wanaoifikisha Simba sehemu hii ilipo, na ndio hawa wanakwenda kufuzu ugenini. Kwa sababu gani? Kwa sababu unazungumza wakina Peter Banda, wakina Pape Ousmane Sakho, wakina Bernard Morrison, wakina Joshua Onyango, wachezaji ambao mpaka leo tunavyoongea ndo Simba pekee kwa Tanzania ama kwa Afrika Mashariki na Kati kwanza inawakilisha. Lakini imetoa wachezaji bora kwenye kikosi cha wiki wawili. Ni kitu kikubwa. Ukienda
Kwa hiyo wewe unaona Simba wana uwezo kwenda kuchukua ili kombe?
Simba wana uwezo wa kwenda kuchukua kwa sababu wanazo management, yani viongozi bora wanao, wachezaji bora wanao, wana benchi bora la ufundi na mashabiki. Mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wanajua kushangilia, wanajua kupaza sauti hasa wanapokuwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hata ukiangalia hapa tulipo, mashabiki wa Simba ndio wengi.
Naam.
Hiyo inaonyesha nini? Tafsiri yake ni kwamba tupo.
Ina maana hapa kuna mashabiki wengi wa Simba eh?
Hiyo ndio tafsiri kubwa. Hata ukiangalia katika teknolojia unaweza kupata wawili tu.
Hamna yote mwananchi hapa. Mwenyekiti, mwananchi. Mwananchi bwana, jamaa anasema Simba
Kwanza niondolewe.
aondoke hapa.
Muda ushaisha, ondoka. Nenda kakae kule. Sogea huku.
Bwana msikilize brother kidogo hapa.
Sogea huku. Kelele tu hapa.
Bwana huyu ni mwananchi. Umemsikia tambo za jamaa hapa.
Yeah.
Anakwambia kwamba Simba wanaweza kwenda kuchukua ubingwa huu wa CAF Confederation Cup. Wewe mwananchi unakubaliana naye? Na kama unakubaliana naye tupe hoja zako hapa mezani.
Kaka, nikwambie kitu. Siku zote ukiona maharage yameiva, ujue mkaa umeteketea. Na kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake. Labda nikwambie kitu kimoja kwamba Simba hilo swala wanalojimwambafai kwamba wanaenda kuchukua ubingwa wa michuano ya CAF.
Confederation Cup ambayo inaonekana Star Time na TV3.
Hiyo tumeshawahi kuona, sawa eh? Baba, hiyo ni kama sijui nisemeje rafiki yangu. Hiyo ni ngumu kiukweli, kwa sababu hata ukiangalia quality ya wachezaji wa Simba, sawa, wana fluku, yani ni watu ambao wana kiwango chao kinavuka pap afu kinazimika. Mfano kwa mechi ambayo wanajipamba fai wameshinda hapa, ile refari hata ukimsikiliza Florent Ibenge anakuambia ile Man of the match alikuwa mwamuzi wa kati, ndio man of the match. Kwa nini? Kwa sababu yule mwanaume aliyopiga utosi alitokea katikati ikawa kamba, ila kutokana na tajiri keshauza choroko imekuwa rahisi.
Ina maana huku pia kwenye kafu kuna basha huku pia
Sasa mwamuzi amekuja muda mwingi shehe, sawa eh? Kwa kuna mipango inaonekana, kwa sababu refari mwenyewe ameona lile ni goli akaweka kati. Nice kama kwenye mgao wa fedha imekuwa na shida kidogo, lakini tuachane na hayo yote. Kwa yote, swala la msingi hapa kuchukua michuano hii kuwa bingwa Simba, mimi nakataa. Kwa sababu gani? Hesabu zinanikataa. Kwa sababu gani? Sio kuchukua ubingwa, hata kwenda robo kwenyewe kuna mtihani, wanatakiwa wafanye kazi. Kwa nini? Kwa sababu mechi hii wanaoenda kucheza wameondoka jana usiku majira kama ya saa 10, lakini wanakwenda kucheza siku kama ya Jumapili, kitu kama hicho, sio?
na ASEC
Lakini hesabu hapa zinawakataa. Sawa. Kwa nini? Wanafungwa na ASEC Mimosas.
wanafungwa.
Wanafungwa. Sawa. Wanafungwaje? Wanafungwa kamba kama mbili, sawa. ASEC anafikisha alama 9.
Acha bwana,
Ndio maana yake. Alafu pale kwenye AS Berkane, sawa. Alafu na Jenda Marine, sawa. Pale Berkane anashinda. Sawa. Maana yake Berkane anafikisha alama ngapi? 9. Simba anabaki na zile zile 7. Sawa. Hesabu anatakiwa aje amalize hapa. Sawa.
kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Sawa. Sasa hapa kwa Mkapa ndio patakuwa pagumu, kwa sababu tunaambiwa kwa Mkapa hatoki mtu, lakini kuna wanaume wanaingia na wanatoka. Sawa. Kwa hiyo kuna kitu kitakuja kutokea hapa, kitakuwa kama
Sasa kama mnyama akishinda hapa kwa Mkapa, hesabu zako zinakaje?
Simba hawezi kushinda. Nakwambia mimi Simba hawezi kushinda. Simba akishinda hapo labda suluhu.
Bwana mshikaji anakwambia ugenini Simba lazima apoteze. Ugenini Simba lazima. Sasa nani ambaye anaweza akampinga ili swali narusha kwa mtu yeyote kwamba ugenini huko anapokwenda kwa ASEC huko Benin wanacheza, hakuna mtu anaweza kumpinga eti mnyama yote.
Wanaogopa. Njoo mwalimu.
Anakuja huyu bwana brother hapa. Bwana, hii mechi usisahau kabisa kwamba utaiona live kupitia TV3, kisimbuzi cha Star Times. Anakuja mwananchi hapa, si mwananchi si mnyama, mnyama eh? Mnyama. Jamaa kaniangalia nilipomtaja mwananchi. Bwana, ugenini Simba mnapoteza kila mkienda. Hamna kiwango kizuri kama mkiza kwa Mkapa. Kuna siri gani?
Wewe una uhakika kila tukienda ugenini, ndugu mwandishi wa habari, sisi tunapoteza? Tukikupigia hesabu hapa utakubali?
Kiwango hakika kama cha kwa Mkapa.
Kwani sisi tunaenda kufuata kiwango, tunaenda kufuata matokeo kule? Sisi tunakwenda kule kutafuta matokeo. Matokeo tunayoona sisi yanafaa kwetu, tunakwenda tunayatafuta, tunayapata. Tukipoteza tunajua moja ya mchezo. Kwanza lengo la Simba sio kuangalia ugenini au kuangalia kwa Mkapa. Lengo la Simba kwenda robo finali kombe la shirikisho. Kwa hiyo hesabu tayari zishakupa. Hata mwandishi wa habari unajua. Maana kuna mtu hapa wa Malalamiko FC katoka kulalamika.
Ndio timu gani hiyo?
Alipotoka kulalamika, Malalamiko wako jamaa wako chini hapo.
Ndio timu gani hiyo malalamiko?
Hesabu zake zinazompa kweli hawa jamaa Malalamiko FC darasa 7. Nakwambia wakishinda wale naniu wanafikisha alama 7. Genda Maria.
Acha bwana, ina maana Malalamiko FC ni darasa 7.
Darasa 7. Sasa wewe utasemaje Genda Maria akimfunga Berkane anafikisha alama 7 wakati mtu anafikisha alama 9 wakati mtu ana alama 4. Wewe mtu ana alama 4 apate 3 hapo wewe na 9. Wewe hujui Malalamiko FC darasa 7. Na wanaongozwa na darasa 7.
Wanaongoza darasa 7.
Wanaongozwa na darasa 7.
Nani darasa 7?
Hawa Malalamiko FC kazi yao kuwakumbusha watu, na sasa hivi wakawakumbusha kafu kule. Kuna goli la offside limefungwa. Ndio kazi yao. Kwa hiyo ukiangalia hesabu cha msingi Simba wana uwezo wa kwenda kuchukua. Kwenye mada ya msingi wanaweza kwenda kuchukua vipi?
Kuchukua kombe.
Wanaweza kwenda kuchukua kombe kwa sababu ule mpira unakwenda kwa hesabu, ule mpira kila aliyekuwepo pale anajua. Hakuna mbovu pale kinachokwenda.
Lakini bwana, katika ile kombe kuna timu vigogo wapo. Kuna hawa TP Mazembe wapo.
Kwani wewe wasiwasi wako vigogo au wasiwasi wako Simba kwenda kuchukua lile kombe?
Sasa si lazima uzifunge hizo timu vigogo.
Kwani wewe kigogo hapa Afrika mkubwa unaomjua wewe ni nani?
Al Ahly.
Al Ahly. Kimemkuta nini hapa? Huyu unaomjua wewe National Al Ahly, si ndio baba wa Afrika kwa mpira?
Ndio.
Hapa akafanywa nini? Kapigwa goli moja na yeye kaenda kupata moja. Sasa wewe unasema huyu kigogo kigogo. Kigogo kwa jamaa zetu Malalamiko FC.
Lakini kipindi kile kulikuwa na Chama, kulikuwa na Miquissone. Msimu huu unaona wakina Sakho kweli wanaweza kufikia uwezo waliokuwa nao Makonde?
Kwani CV ya Chama na CV ya Sakho walipotokea nani wakati wanakuja Simba mwenye CV kubwa? Kwa wewe mwandishi wa habari.
Sakho. Sakho.
Sasa utatambiaje alikuwepo Chama? Sasa hivi kaja mtu mwenye CV kubwa zaidi ya Chama, Sakho. Na kila siku yeye akifunga hapo kwa Mkapa goli lake goli bora. Kwani hao wengine hawaonekani? Na ndio maana ukaambiwa yule dokta wa mpira muache. Kwanza akapumzishwa kwa muda. Kazi yake inamuhusu, utakuja kumuona. Malaki wale mwingine wa jamaa Malalamiko FC yule dokta wa mifugo tumepata taarifa.
Kuna Dr. Mifugo.
Hayupo pale.
Malalamiko FC.
Ndo nani?
Haumjui, wana jamaa wao mmoja hivi, dokta wa mifugo. Sasa wewe ule ukamfananishe na dokta wa mpira bwana.
Lakini ile si mapenzi, mshabiki kamua mpe mfugo akae nao.
Yaani wewe unaenda kule tena huko, mimi nilikuwa sipo.
Ndio ulipoelekea.
Kama huko unakotaka. Sasa hiyo mifugo wale si wanacheza bonanza kila siku, bonanza la mbuzi. Na ndio maana mzee wetu Laga akamwambia sasa tushindane vikombe vya mbuzi. Kwa sababu kila siku wao ng'ombe, mabonanza yao mbuzi. So tunacheza kombe la shirikisho, tunakwenda kutaka kuutafuta ubingwa. So tunaenda kwanza tunautafuta alafu ndo tuuchukue. Kuutafuta kwake tunafuzu kwenda robo finali na tunaenda kufuzu ugenini. Kufuzu kwetu sisi tiketi yetu tunaenda kukata ugenini na ASEC.
Kwa ina maana
Kama wanasema Malalamiko FC wana uwezo hapa, waweke wanachoweka.
Mzigo ina maana.
Waweke mzigo, unaona wao kidogo uhamishiki, wautoe kule ulete.
Sasa huu mchezo wa ASEC utauona live kupitia TV3 ya Star Time. Kwa hiyo unasema mchezo wa ASEC Simba anaenda kupata matokeo huko huko.
Tunaenda kupata matokeo kwa sababu kwanza kitu kinachochangia Simba kwenda kupata matokeo mazuri sio kwa sababu tu ni wachezaji bora. Hata miaka ya nyuma Simba ilikuwa ina wachezaji bora, kwa wale wanaofuatilia. Ilikuwa ina wachezaji wazuri, lakini tulikuwa tunakosa mipango, tulikuwa tunakosa management bora. Kwa hiyo sasa hivi tuna management bora na ndio hiki tunachokwambia sisi tuna uwezo wa kwenda kuchukua kombe lile. Wewe hebu shangaa kuna timu gani Afrika Mashariki hapa katika hizi timu zetu unazozijua au tuseme East Africa ziloweza ndani ya miaka 4 kwenda nani katika CAF Champions League robo finali? Ni zaidi ya Simba. Simba inawakilisha Simba katika nchi yetu hapa ya East Africa tu peke yake zimekwenda timu 12 katika haya mashindano, katika timu 12 zilizoenda, lakini kabaki yeye. Sasa utasemaje huyu ana wachezaji wazuri na ana sababu ya kwenda kufanya nini? Kwenda kuchukua lile kombe. Simba ana sababu ya kwenda kuchukua lile kombe. Tuna management bora, tuna fedha, kila kitu tunacho. Tuna sababu na ndio maana tunasajili wachezaji wenye CV kubwa ili kwenda kuchukua lile kombe. Sio kwa ajili ya kutunzwa kuja kupewa mifugo. Tunataka kwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Bwana, swala la mifugo umelishikilia mzee wangu.
Hatuhitaji mifugo.